Karibu Tuzo Online.
Mnyama.
Naam, ISSA Azam Mnyama.
Mnyama.
Moja ya kijana ambaye kwanza naongea ukweli, lakini pili sina mambo ya uoga uoga wala sinunuliki. Kwenye maisha kuna vitu viwili, malazi na kula. Vitu hivi ukivikosa, shehe wangu, huna msimamo.
Kwa hiyo Issa hanunuliki.
Alhamdulillah, upande wa malazi na kula nimeshamaliza. Kwa hiyo ukija kwangu mimi uwe na pointi za kuniambia.
Vingine basi.
Ndio maana nawaambia watu hapo, watu wote wa Simba leo walali, wanaanza mkutano.
Unaanza kesho.
Ukienda kumchagua mtu, ndio ufikirie miaka minne mingi.
Mingi kweli, mingi kweli.
Miaka minne mingi. Utaka kujua miaka minne mingi, kwa bahati mbaya tu uende jela siku hizi.
Mbili. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ili swala Manzoki ni uchaguzi Issa? Maana msema kweli, mtu ambie.
Swala Manzoki mimi si chochote. Uchaguzi una nguvu yake, dirisha dogo lishafungwa. Ambaye kamleta Manzoki ndo anajua yeye sasa. Kamletaje kwa staili gani? Manzoki amekujaje? Kuna nini? Lakini naombe tu wana Simba kwamba swala la uchaguzi ni swala la serious sana. 20,000, 30,000, 50,000, milioni isikuponze miaka minne.
Mtalia.
Baba, wewe leo umechukua milioni hapa, afu kula miaka minne, inakutosha?
Haitoshi.
Sawa? Kwa hiyo ndugu yangu, usiuze utu wako kwa fedha. Kachague kiongozi ambaye anajua, anaelewa mpira wetu wa Kitanzania, mpira wetu wa Kiafrika, mpira wetu wa dunia, anaelewa kwamba timu hii tunaipeka hapa, tunakwenda hapa. Lakini anajua maumivu ya washabiki. Kiongozi mwenye roho mbaya, huwezi kuwa eti kiongozi mkubwa ukae tu na wewe inshallah inshallah. Sio msikiti wangu. Huu sio msikiti sha. Sio dua hizi. Lazima uwe na maamuzi magumu. Ili uwe kiongozi uwe na maamuzi magumu. Kiongozi gani wanacheka cheka tu. Kwa hiyo watu waende wakachagua kiongozi ambao ni mzuri. Tunawaheshimu sana viongozi wote ambao wako kwenye uchaguzi. Mungu awafanyie wepesi. Kama kweli uko vizuri basi upite.
Issa, tuambie leo umeenjoy zidi ya Coast?
Nimeenjoy. Hii si mtwano hii. Hii piga nikupige kaka. Hii hamna mambo utamwambia mama a. Unapigwa out. Na mpira ulikuwa mgumu sana, watu walikaba kwa nguvu sana. Lakini mwisho wa siku goli laini la mtimu kavu. Kanuti. Bonge la bao. Pasi nyingi sana zimepigwa leo. Watu wataka kuongea tu. Lakini niwaambie player winga wa kushoto wa Coast alopaka zile bleach kama mtu wa dance. Aivaa namba 2. Kampiga ndugu yetu Baleke. Sawa, kampiga Baleke mpaka analia sababu sio mpira. Kuna rafu ya mpira mtu hawezi kulia. Hii rafu kabisa ya kutumwa. Baada ya kumpiga ameenda kwenye benchi la Simba akaomba maji. Mimi naona ujue. Ukiwa uwanjani kwa makini. Mimi sivuti sigara silewi. Na kwa makini uwanjani. Naangalia watu wote baba. Unapiga rafu ile ya nini? Sio ukifanya ubaya mwenzio naye kuna siku nawe utafanya ubaya. Nini bana? Hata kaka umetumwa. Jamaa mpya ukaja juzi tu. Unampiga vile vipi? Cheza mpira. Ushafungwa tayari. Bado dakika mpira usha dakika 7 sio ngapi? Unaumia nini? Timu ya shangazi yako ile? Ya babako ile. Alafu wewe mgeni hapa. Tuwe muangalia pale. Simba kampa maji. Maji. Anazuga. Kwa tuambie tu player, usitumike vibaya, cheza mpira wako. Simba ipo, inaweza kwambia njoo njoo hapa. Njoo Simba hapa. Leo Saido huyo hapa. Alikuwa hafai, aliambiwa na dharau, aliambiwa na adabu. Saido huyo hapa. Ana bao 9.
Sawa, chini ya Juma Mgunda inaonekana boli inatembea, lakini baada ya Robertinho tu kutoka Dubai wanasema mkasema hapana, huu sio mpira wetu.
Alhamdulillah.
Tuambie. Leo Juma Mgunda alikuwa kwenye benchi.
Mpira wa Mgunda, mpira wa Brazili, wote una heshima yake mkubwa sana. Na msipende kuwachonganisha walimu wetu. Wote ni benchi moja, wanaongea lugha moja. Na wachezaji wote sisi tunawaheshimu. Niwape salamu wachezaji, mtu kama Kibu. Huyu ni muda wa mapito. Aliyofanya Mbeya, aliyofanya Taifa Stars tumeyaona. Simba aliyofanya Simba tumeyaona. Kwa hiyo asipate pressure ya washabiki. Atulie, afanye kazi. Mpira huu unakushinda, kufungwa na kudraw. Pressure ya washabiki isikutoe kwenye njia. Timu kubwa hizi Simba na Yanga hizi zina pressure yake. Hata wewe leo ukiambiwa leo hii kuwa msemaji wa Simba, bro, hautolala wewe. Utatukanwa, tutaambiwa. Lakini tumwambie ndugu yetu yeye Kibu Huu ni muda wake wa changamoto. Atulie, afanye kazi. Kwa hiyo kocha anarudi, ameaga hapa ikawa ni story. Lakini kocha wetu wa upande wa pili kwa hapa akiaga so story, timu ndogo. Akiondokaga hapa kwenda kwao, so story.
Kawaida.
Kawaida timu ndogo. Lakini Simba ikiaga,
Arudi.
taarifa za habari ba Instagram, sio kwa nani, kote huko jamani. Yule mtu ana familia yake, ana watoto, ana mke, kuna kule kwa kuandaa mazingira yake ili aje hapa kunivuta nikuvute. Mwamba kabisa.
Bwana Issa, kuna kitu nataka tusikie maoni yako.
Naam.
Klabu ya Simba ni klabu kubwa kama ulivyozungumza, na tumeona ikicheza mpira na kupata matokeo hapa, lakini tunajua kwamba klabu ya Simba imempoteza miongoni mwa mashabiki wake, namzungumza Diamond Platnumz, sasa hivi ni mwananchi.
Na hii mnajua mimi kunipigia shoti hapa.
Nilikuwa nakutafuta mpaka nikupate.
Shoti
Na wewe ni mtu wako wa karibu.
Vipi na wewe unafuata au unazungumzia tukio lile?
kwanza tajiri kwanza akosei. Cha kwanza na kwa heshima ya tajiri ana hisia zake basi. Na ni binadamu. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu watume walivyoomba wagawe riziki, Allah akawaambia nyinyi hamwezi kugawa riziki kwa sababu nyinyi binadamu mna mapenzi yenu. Allah huyo. Kwa Diamond ni binadamu, ana mapenzi yake. Kwenda utopolo sio yeye. Labda huyo ana mpenzi wake, amemvuta kwa mapenzi yake, kaenda kule. Lakini hakuna binadamu yoyote mwende bale akama akiwa ukubwani mapenzi yake. Kwenda utopolo sio yeye, labda huyo ana mpenzi wake, amemvuta kwa mapenzi yake, kaenda kule. Lakini hakuna binadamu yoyote mwende bale akama akiwa ukubwani, hakuna.
Hakuna. Kwa jamaa utakwambia kuna kipenzi chake kule Yanga, kipenzi chake.
Ndio msanii wa kwanza aliwaimbisha Yanga Simba baba lao na nane baba lao, Yanga wanaimba na wataimba tena kwenye siku ya mwananchi hapo wataimba.
Sasa lile goma lenu lile la kuimbia Simba mtalicheza.
Ataimba yeye moja baridi moja moja, naweza wapi? Wapi? Unajua hiyo kaimba paka nani kaimba? Mayele.
Acha basi.
Aimba hiyo Simba baba lao. Kwa pesa alipost paka alipost. Lazima uimbe Simba. Simba baba lao. Na nini baba lao? Yaani huwezi kwa nyimbo yako nzuri kama hujaimba Simba. Sasa
Sasa anakwenda kuimbia Yanga sasa.
haya ambu haya badilisha sasa hapo.
Mmejipanga kisaikolojia nanyi kuimba.
Itoe Simba futi ya Yanga hapo, abu imba.
Yanga baba lao. Aingi.
Yaani Simba baba lao. Haya imba hapo.
Yanga baba lao.
Aiji.
Aingi. Sasa anakwenda Yanga, tutegemee anawaimbia Yanga sasa.
Tajiri sio mtu wa mpira sana, yeye ni mtu wa muziki na tunaheshimu sana maamuzi yake. Na sisi kama vijana wake wa wakazi, niko mimi pale ofisini, yuko Don Fumbwe, yuko Kimu, yuko Santos. Ni watu ambao